Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma amewaapisha mahakimu wakazi 88 ambao watakwenda kufanya kazi maeneo mbalimbali nchini. Katika uapisho huo amewataka mahakimu hao kwenda kufanya kazi kwa uadilifu kwenye maeneo watakayopangiwa.
Kwenye siasa ndio tumekatazwa kabisa. Ibara ya 113 ibara ya A, na inazungumzia lugha kwamba ni marufuku kwa jaji wa rufani, jaji wa mahakama kuu, msajili wa ngazi yoyote, hakimu kujiunga na chama chochote cha siasa isipokuwa anabaki na haki ya kupiga kura. Hakimu au jaji akitia nia harudi, kwa sababu inaonyesha kwamba alikuwa kumbe ameshajiunga kimya kimya.
Mkufunzi kutoka Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto akaelezea ni jinsi gani watawafundisha mafunzo ya kufanya kazi kidijitali ili kwenda na wakati kutokana na ulimwengu ulipo.
Baada ya mahakimu hawa kuapa, tumeweza kufungua mafunzo haya yatakayoanza tarehe 2 mpaka tarehe 13, na mafunzo hayo ni mafunzo elekezi kwa mahakimu hawa wapya. Yatafanyika kwa muda wa wiki 2 na yanalenga kuwajengea uwezo mahakimu hawa wapya na kuwapa skills pamoja na knowledge ya jinsi gani wataweza kufanya majukumu yao kama mahakimu wa kazi.
Nao baadhi ya mahakimu wakaelezea ni jinsi gani watakwenda kufanya kazi kwenye maeneo ambayo watapangiwa kwa kuzingatia maadili, lakini pia kuihudumia jamii kwa weledi.
Matumizi ya TEHAMA kutokana kwamba ni kweli vyuoni tulikuwa tujefundishwa utoaji haki kwa kupitia mfumo wa TEHAMA. Amesisitiza pia kwamba mahakimu lazima tufahamu kutumia TEHAMA kwa undani zaidi, na ndio dira ambayo tunayoendea sasa hivi katika karne hii ya mwisho na 21, na ndio lengo maalum lililowekwa katika mafunzo haya elekezi yatakayoanza siku ya Jumatatu.
Kama mahakimu na kama maafisa wa mahakama tunaodili na kutenda haki za watu, ni lazima tuzingatie maadili pamoja na mambo mengine, kuwa kutenda haki bila upendeleo wala bila pia kitu kikubwa ambacho tumehusiwa kingine ni kutokujihusisha na mambo ya siasa, mambo tusiwe wanachama wa chama cha siasa cha aina yoyote.
Mahakimu hao watapangwa kwenye maeneo mbalimbali ambapo ni ajira yao ya kwanza katika eneo la mahakama. Kutoka hapa Chuo cha Uongozi wa Mahakama wilayani Lushoto mkoani Tanga, Rajabu Athumani, Mwananchi Digital.